Samaituhu, na nimekiita kitabu changu hichi au na nimekiita kitabu hicho Taisiru Mustalahul Hadith, Taisiru Mustalahul Hadith. Na nimekiita Taisiru Mustalahul Hadith, yani wepesi wa misamiati ya hadithi. Walastu ara, na sikuwa mwenye kuona au mwenye yakini. Walastu ara, sikuwa mwenye kuona, anna hadha alkitaba, kwamba kitabu hichi, yughni an kutubi alulamai alaqdamina fi hadha alfan, wala sijaona kitabu hichi yughni, kwamba kinatosheleza kutokana na vile vitabu vya maulamaa waliotangulia wa zamani, kwamba labda ukisoma kitabu hichi ndio kishatosha, tena hakuna haja kusoma vile vitabu vya wanazuoni waliopita nyuma. La, shekhe mwenyewe anakataa. Kwa hivyo mwenyewe shekhe shakataa, anasema vile vile kwamba tukisoma hichi manake tusirizike na hichi tu, tutafute chengine tusome tare tuendelee zaidi, yani kwamba hakitoshelezi kutokana na vile vitabu vilivyopita nyuma, kwamba hichi tusome na tutahitajika kusoma vyalopita nyuma. Walastu ara, wala sikuwa mwenye kuona, anna hadha alkitaba, kwamba kitabu hichi, yughni, kwamba kinatosheleza, an kutubi ulamai alaqdamina, kinatosheleza vile vitabu vya wanazuoni waliotangulia, fi hadha alfani, katika fani hii. Wa innama qasadtu, na kwa hakika nimekusudia, an yakuna miftahan laha, kwa ulengo saa pia kitabu hichi ni kuwa ni ufunguo laha, kwa hivyo vitabu vilivyopita nyuma. Ukisoma hichi ushapata muongozo kidogo, ukisoma vile kule inakuwa kama ni wepesi, ni kama ni ufunguo wa kuweza kusoma vile vitabu vile vingine vyalopita nyuma. Wa innama kaswatu an yakuna miftahan laha, na kwa hakika nimekusudia kuwa ni ufunguo wa vitabu vilivyopita nyuma. Wa mudhakiran bima fiha, na vile vile ni chenye kukumbusha yale yaliyokuwemo katika vile vitabu vya waliopita nyuma. Iwe pia ni ukumbusho, mudhakiran, iwe ni chenye kukumbusha bima fiha, yale yaliyokuwa katika vile vitabu vya kale. Wa muyassiran lilwusuli ila fahami maaniha, na kiwe chenye kuwepesisha, katika kufahamu maana zake, maana ya zile vitabu vilivyopita nyuma. Watadhillu kutubi al-aimma wal ulamai al-aqdamina marja'an lilulamai wal mutakhassisina fi hadha al-fan, na ili vipate kuwa vile vitabu vya wanazuoni waliotangulia nyuma iwe ni marejeo ya wanazuoni na wale wenye utakhassus katika fani hiyo. Kwa vile vitabu vya nyuma vitabaki kuwa ni marejeo kwa wenye utakhassus katika hifani na wale wanazuoni. Wa mu'inan wa ma'inan, na vile vile hichi kitabu kipate kuwa ni chemchemu. Ma'inan, kipate kuwa ni chemchemu hichi kitabu, fayadan, chenye kumimina, yanhaluna minhu, wapate kunywa katika chemchemu hiyo, iwe inamimina chemchemu hii, alafu watu wapate kunywa kupitia chemchemu hiyo, yani wapate kufaidika kupitia kitabu chake hichi. Yani wala yafutuni an adhkura, wala haitonipita kutaja, annahu sadara fil awinati akhira, kwamba palitokezea katika nyakati za mwisho, kutubu libadhi albahithina, palitokezea vitabu vya baadhi ya wale wafanya utafiti, fiha alfawaid alghazira, vitabu vyenye utafiti na ndani yake, fiha, ndani yake, alfawaid alghazira, kuna faida zilizokuwa nyingi sana. Kwa hiyo anasema vipi kwamba hatosahau kutaja kwamba palitokezea baadhi yake vitabu tare vya wenye kufanya utafiti ambao vitabu hivyo vina faida nyingi sana ndani yake. So kama nakumbuka nyuma kule alitaja kwamba chanzo cha kutunga kitabu chake hichi kwamba alikalifishwa kusomesha katika Jamiatul Islam Madinatul Munawwara, akaandika vitabu kwamba ni vigumu kwa kusoma dirasa tunidhamia kwa kileo, sasa akaamua kutunga chake chake. Kwa vile vile kwamba haitompita yeye kwamba kutaja kuna baadhi ya vitabu vilikuja katika zama za mwisho na vitabu hivyo vina faida nyingi sana. Kwa anataja pia kwamba vitokezea vitabu hivyo vina faida nyingi sana. La siyama hasa hasa aradu ala shabahi almustashirikina, jua kuwarudi wale ambao almustashirikina walmunharifina. Almustashirikina kina nani? Almustashirikina ni watu ambao ni watu wa magharibi, watu wa Ulaya mfano tare na Marekani na Ulaya tare, walikuwa wakijitia sura kama kwamba wamesilimu hivi wanasoma Uislamu tare, lakini kumbe si Waislamu. Wanasoma lengo kufanya nini? Wanasoma lengo kuharibu dini. Wanasoma dini kindani, lakini hawajasilimu. Hawa ni mustashirikina. Mustashirikina ni watu wa magharibi ambao wamesoma elimu za mashariki, mashariki ya kati, ambao ndio Waarabuni, yani ni mustashirikina. Au kama leo sisi mfano sote tunapata magharibi, tunaitwa al-gharbiyina mfano tayari. Kwa sisi tunasoma zile elimu za kimagharibi. Kwa hivyo almustashirikina, wazungu makafiri Europa, wakaenda wakasoma elimu za mashariki, mashariki ya kati, yani za Uarabuni, ndio ukiwemo Uislamu tayari. Walijifanya kusoma ule Uislamu lengo kuharibu. Kwa hivyo vilikuja vitabu hivyo warudi watu kama hao, ama vitabu hivyo ndio vina faida nyingi. Naam. Wala yafutuni, wala haitonipita an adhkura, kutaja annahu sadara, kwamba palitokezea fil awinati al-akhira, katika zile nyakati za mwisho, kutubu li baadhi albahithina, kutokezea vitabu vya wale wenye kufanya bahthi, fiha alfawaid alghazira, ambapo ndani yake vile vitabu kuna faida nyingi sana, la siyaman hasa hasa aradu ala shabahi almustashirikina, ya kuwarudi wale mustashirikina. Na watu kueleza mustashirikina ni wale ambao wenye kusoma elimu za mashariki, yani mashariki ya kati, ambao ndio ikiongozwa na Uislamu, yani elimu za Kiislamu kifupi yani. Walmunharifina, na wale ambao wenye kufanya taharifu katika dini. Lakini baadhi ya vile vitabu mutawwal, virefu, wa baadhuha mukhtasarun jiddan, na baadhi yake ni vifupi sana. Kwa kama anatoa ila za vile vitabu vya mwanzo cha Ibn Salahi na takribu, kama ila zake zinafanana. Wa baadhuha, na baadhi yake ghairi mustawab, hakijaenea zile bahthi za usuli zote. Kwa vile vitabu vilivyokuja baada yake kwa mwisho mwisho, vile vile kaviangalia, vina faida nyingi, vimerudi au mustashirikina tayari, lakini baadhi yake ni mirefu sana, baadhi yake ni vidugu sana, baadhi yake hajaelezea masuala yote yale ya usuli. Kazungumza baadhi ya masuala ya usuli, lakini mengine hakutia. Fa aradtu, basi nikataka an yakuna kitabi hadha, kiwe kitabu changu hiki, wasata, kiwe cha kati na kati, baina tatwili wal ikhtisar, baina kule kurefuka na kufupika, yani kwamba kiwe cha kati na kati, sio kirefu wala sio kifupi. Wa mustawiban li jamil abahath, halafu pia mustawiban aenee zile bahthi zote za usuli alhadithi, yani zote za mustalah alhadithi azungumze katika kitabu chake hichi. Waljadidu fi kitabi hadha, na lilokuwa jipya katika kitabu changu hichi. Waljadidu, na lile jipya, fi kitabi hadha, katika kitabu changu hichi, huwa taksimu, ni kule kugawanya, kuweka zile qismu, qismu awwal, qismu thani, qismu thalith, kama hivyo. Ai taksimu, kugawanya, kullu bahthin ila faqarati murakama, Kila bahthi katika jumla yenye namba. Tumesoma fakarati kule ni jumla, ni sentensi tayari. Ila fakarati murakaman, katika sentensi zenye nambari. Mimma yashalu ala talibi fahmahu, katika yale ambayo mambo ambayo yatafanya wepesi kwa mwanafunzi kuyafahamu. Namba mbili akaandika atakamulu fi kulli bahthin min haythu alhaykal al'am lilbahthi min dhikri ta'rifi wal mithali ila akhirih, ni kule kukamilika kila bahthi, kama kila bahthi aliyozungumza, kila mlango wa usuli hadithi tayari, yani kila mlango wa mustalahu kwamba imekamilika ile bahthi min haythu alhaykal, kwa namna ya ile shakli, haikal ni ile shakli yake au muundo wake, min haythu alhaykal al'am lilbahth.